Naishukuru serikali kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tuna miradi mingi sana. Nafikiri leo tumefanya ziara na mabalozi wangu wa nyumba kumi kumi na mheshimiwa wangu diwani Awadh, Abdalla Awadh. Tumepita kuangalia miradi yote inayofanyika katika kata yetu. Na hii miradi yote ni juhudi za Mheshimiwa Abdalla Awadh wakishirikiana na Mheshimiwa Anthony Mavunde. Hawa hasa Mheshimiwa diwani anapopata changamoto zetu za ndani ya kata yetu hii, anazichukua moja kwa moja na kupeleka kwenye vikao vyao wakishirikiana na mbunge wetu wa jimbo la Dodoma, naye anayachukua kuyapeleka bungeni na baadaye anamfikia mpaka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli amefanya vitu vikubwa sana. Ameleta pesa nyingi sana katika kata yetu ya Zuzu. Nafikiri kama mlivyoona zahanati, tumepita pale vituo vya afya, tumekwenda Chididimo kule, tumeona nyumba za walimu, tumeona nyumba za madaktari, tumeenda Soweto, kulikuwa hakuna kabisa kabisa shule, kulikuwa hakuna daraja. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kuwajalia viongozi wetu kuangalia matatizo waliokuwa wanayapata wananchi, hasa mheshimiwa diwani wa kata ya Zuzu, na kuyapeleka kwenye uongozi. Sasa hivi pale tuna shule, tuna zahanati, tuna kisima cha maji, umeme. Hii yote ni juhudi ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na haya yote ni kupitia kwa Mama Samia, kwa sababu anawathamini sana wananchi wake. Pale panapotokea shida, haraka sana analeta fedha. Kwa hiyo tunazidi kumpongeza mama. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe nguvu na afya njema, na hii miaka 5 ambayo amechaguliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atapata kura nyingi sana kutokana na kazi zake anazozifanya. Awadh anafanya kazi kubwa sana katika kata ya Zuzu. Nafikiri waandishi wa habari mmepita kwenda kuangalia miradi inayofanyika, na hizi zote ni juhudi za diwani wetu wa kata hii ya Zuzu. Kwa haya machache, mimi natakia kila la heri, na mama azidi, Mungu azidi kumjalia amalize miaka 5, atumalizie na miradi hii iliyobaki. Asante sana.